Yesu. Unagundua kwamba hapo kuna tatizo kidogo kwenye huu wimbo, kwenye tafsiri, kwa sababu nyimbo hizi zimetafsiriwa kutoka Kiingereza. Kiingereza ndiko tunakokutana na tafsiri sahihi ya huu wimbo. Kwa Kiswahili walikosea kidogo kusema mteteeni Yesu, lakini tunapoangalia hapo kwa Kiingereza anasema stand up, stand up for Jesus, up for Jesus. Kwa hiyo tafsiri sahihi ni kwamba simameni, simameni na Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana badala ya kuimba mteteni Yesu tunasema simameni na Yesu. Yesu ni Mungu, hawezi kutetewa na wanadamu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaimba wimbo huu Simameni na Yesu, alafu tutaendelea na ujumbe wetu ambao pia unataka tusimame na Mungu katika vipindi vyote, na hasa somo la leo tutalenga kusimama na Yesu hasa katika vipindi vya mpito au katika kipindi cha mpito. Kwa kipindi ambacho maisha yetu yanapitia. Kwa hiyo katika vipindi hivyo vyote tunatakiwa kusimama na Yesu. Kwa hiyo tutaimba kama hivyo. Simameni na Yesu mlio askari, inueni beramu mkae tayari kwenda kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amiliki. Simameni na Yesu, vita ni vikali. Leo siku ya Bwana atashinda kweli. Waume twende naye, adui wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi. Simameni, simameni na Yesu kweli Ila atamiliki, tusitie shaka, kuwa naye vitani twashinda hakika. Tunashinda hakika pale tu tunaposimama na Yesu. Haleluya. Ujumbe wa leo unasema simama na Mungu katika kipindi cha mpito. Na utangulizi wa somo hili tunaupata kwenye kitabu cha Nabii Samueli wa pili sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza, nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea akastawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kukaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Simama na Mungu katika kipindi cha mpito. Tunaposoma katika Biblia tunakutana na mashujaa wa imani. Na hawa mashujaa wa imani pia wameandikwa katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 11. Sura nzima hiyo inazungumzia mashujaa wa imani. Kuna baadhi walioandikwa kwenye hiyo sura, lakini kuna wengine ambao wameandikwa katika vitabu vingine, na kuna wengine ambao hawajaandikwa kabisa kwenye Biblia, lakini kumbukumbu zao zimeandikwa mbinguni kwa kile ambacho walikuwa wamekifanya. Kutokana na ushindi mkubwa walioupata wa kutendewa miujiza mikubwa ya Mungu ambayo Mungu aliikusudia waweze kuipokea, na wao pia kabla ya kupokea walikuwa wanatamani hiyo miujiza iweze kutokea. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini tunaona ukisoma katika Biblia, kwa kila shujaa wa imani mwenye ushuhuda wa matendo makuu aliyotendewa na Mungu, matendo ya ajabu na matendo ya kushangaza, kitu unachoweza kuona haikutokea tu pasipo kupitia kwenye vipindi tofauti tofauti. Na hivyo vipindi tunaviita vipindi vya mpito. Kwa Kiingereza wanasema transition period. Kwa hiyo hakuna hata shujaa mmoja wa imani ambaye Biblia inamtaja kuweza kupokea muujiza au haja ya moyo wake ambayo alikuwa anaitegemea kwa muda mrefu pasipo kupitia vipindi tofauti tofauti au pasipo kupitia kipindi hiki ambacho tunakiita ni kipindi cha mpito. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na baadhi ya watu ambao tunawapata kwenye Biblia, tunapomwangalia Musa, yeye alianza kupitia kipindi cha mpito pale tu alipozaliwa. Tunaona wakati huo watoto wa Kiebrania walikuwa wanauawa, lakini mama yake Musa akamuhifadhi Musa kwenye kisafina, na tunaona akakiweka kwenye maji, na baadaye alitolewa Akalelewa na binti Farao. Jina Musa lenyewe lina maana aliyetolewa majini. Kwa hiyo tunaona Musa ndiye mtu maarufu katika Biblia na ambaye alikuwa anakubalika hata na Wayahudi. Hata wakati Yesu amekuja, watu hawakutaka, Wayahudi hawakutaka kumwamini Yesu. Wao walikuwa wanasema kwamba wanamwamini Musa, wao ni wafuasi wa Musa. Kwa hiyo unapoangalia habari ya Musa toka kuzaliwa kwake hata kukua kwake na baadaye kuwa jangwani na baadaye kurudi kuja kuwakomboa ndugu zake wa Israeli, unaona maisha yake yalikuwa yamepitia mambo mengi, yalikuwa yamepitia vipindi tofauti tofauti vya mapito. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Lakini tunaona aliweza kufanikiwa kwa sababu alisimama na Mungu katika kipindi hicho cha mpito. Au kuna watu waliosimama na Mungu pamoja na Musa katika kipindi hicho cha mpito. Na maandiko yanasema alipokuwa tu amezaliwa, maandiko yanasema mama yake alimuhifadhi kwenye kile kisafina kwa sababu aliona ni mtoto mzuri. Kwa hiyo tunaona hapo, kwa sababu mama yake alisimama na Mungu na Mungu akawa upande wake, na tunaona Musa akaweza kukua, akapitia yale mapito aliyopitia katika nchi ya Misri, lakini lile kusudi la Mungu ambalo Mungu alikuwa amelikusudia kwa ajili yake liliweza kutimia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Tunapomwangalia Ayubu pia, kabla ya Mungu kuugeuza uteka wake na kumpa maradufu ya vile alivyopoteza, tunaona alikuwa amepitia kwenye kipindi kigumu cha mpito. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tunapomwangalia Daudi, na ndio tutaangalia zaidi kwenye somo hili, Mfalme Daudi, kama ambavyo tumesoma kwenye andiko letu la msingi, maandiko yanasema na yeye alipitia kipindi cha mpito. Na kipindi hiki kama ambavyo tumesoma, maandiko yanasema kwamba yeye kabla ya kuwa mfalme, kabla ya kuwa mfalme, tunaona Mfalme Sauli ambaye sasa yeye ndiye alikuwa mtangulizi wake, tunaona baada ya kugundua ya kwamba Daudi ndio anakuja kurithi hiyo nafasi yake, akaanza vita na Daudi. Ndio maana maandiko haya ambayo tumeyasoma anasema, basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea akastawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Kwa hiyo maandiko haya yanaonyesha pia kwamba Daudi hadi kufikia kuwa mfalme, kufikia ile ndoto yake, kumbuka alipakwa mafuta na Nabii Samuel, lakini kulikuwa na safari ndefu sana baada ya kupakwa yale mafuta. Yaani kulikuwa na kipindi cha mpito tangu wakati ule alipopakwa mafuta na Nabii Samuel mpaka kufikia ndoto yake ya kuwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapomwangalia Ibrahimu mpaka kumpata mtoto, alipita katika kipindi cha mpito, kipindi kigumu, mpaka akajaribiwa kumchukua mjakazi wake ili apate mrithi. Kabla ya kumpata mrithi kutoka kwenye viuno vyake ambaye Mungu alikuwa amemwahidi, ambaye ni Isaka, ambaye ni mtoto wa ahadi. Ninachotaka tu uone ni kwamba watu wa Mungu hawa wote ambao tunawaona katika Biblia, wote hawa walipita katika vipindi Vigumu vya mpito kabla ya kupokea ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunapomwangalia Yusufu pia tunaona alikuwa na ndoto, na ile ndoto akawahadithia baba yake na ndugu zake. Lakini mpaka kutimia kwa ile ndoto kulikuwa na kipindi kirefu, kuna mambo mengi hapa katikati yalitokea ambayo yalikuwa yanatishia ndoto yake, na wakati mwingine hata kufikiri kwamba inawezekana, wakati mwingine kujaribiwa kwamba inawezekana, kama ambavyo tumeona Ibrahimu alijaribiwa, wakati mwingine hata kuanza kufikiri kwamba labda inawezekana haitatokea. Na kwa kufanya hivyo, unapokuwa unafikiri hivyo kwa mambo ya Mungu, unakuwa kama umemdharau Mungu. Unapoanza kuona kwamba hili jambo linaweza lisifanye nini, lisitokee, ni kama kumdharau Mungu. Ni kama wana wa Israeli walipoletewa habari mbaya na wale wapelelezi 10, wakaambiwa kule hatutaweza kuingia katika nchi ya Kanaani kwa sababu kuna majitu. Lakini baadaye Mungu anasema hawa watu watanidharau hata lini? Kwa hiyo katika kipindi cha mpito, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Katika kipindi cha mpito kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakatokea. Na kwa sababu kuna mambo mengi yanayoweza kutokea, kinachohitajika pekee ni kuhakikisha wakati wote unasimama na Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tumeimba simameni na Yesu. Wakati wote jambo la muhimu ni kuhakikisha unasimama na Mungu. Na ili uweze kusimama na Mungu, unajua kipindi hiki cha mpito kinakuwa kama nilivyosema, kinakuwa na matukio yanayoendana na kipindi hicho. Kunakuwa na matatizo au shida ambazo zinaweza zikamfanya mtu akachanganyikiwa, akashangaa ni kwa nini mambo haya yanatokea. Kama ilivyokuwa kwa Ayubu alipokutana na kipindi cha mpito, mambo yale yalikuwa yanashangaza. Na tunaona mke wake alichanganyikiwa zaidi mpaka akafika mahali pa kumwambia Ayubu, ambaye Biblia inamtaja kwamba alikuwa ni mtu mcha Mungu, mwelekevu na ukamilifu. Mke wake akafika mahali baada ya kuchanganyikiwa, anamwambia Ayubu, mkufuru huyu Mungu wako ambaye unasema unamwabudu ufe. Ni kwa sababu kipindi cha mpito ni kipindi kigumu sana. Ni kipindi cha matatizo. Ni kipindi ambacho matatizo yanaweza yakafululiza. Kama ambavyo tunavyoona kwa Ayubu, maandiko yanasema alikuwa anabakishwa mtu mmoja tu kuleta habari. Anasema mimi tu nimepona kuleta habari.
Soma katika waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4 mstari ule wa 12, tunasoma hivi, mstari wa 12 mpaka 13. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona Petro katika waraka wake analionyesha kanisa ya kwamba kuna mambo ambayo yanaweza yakatokea. Kanisa halitakiwi kuona ajabu. Kanisa halitakiwi kushangazwa na hayo mambo yatakayotokea. Kanisa halitakiwi kushangazwa na ile misiba inayoweza kutokea kama ilivyokuwa kwa Ayubu. Badala yake kanisa linatakiwa litambue kwamba kuna vipindi vya mpito, na tunapata ushuhuda zaidi kwa Ayubu kulingana na jibu alilompa mke wake. Anamwambia, je, tupate mema tu mikononi mwa Bwana na mabaya tusiyapate? Unajua kuna mambo mengine ambayo ni lazima tu yatokee kwa sababu tupo duniani. Tupo kwenye hii dunia ambayo tayari Adamu wa kwanza alishatoa nafasi kwa Ibilisi na dunia hii ikawa imeharibika. Na ndio maana Yesu kwenye ile Yohana 16:33 anawaambia wanafunzi wake, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo katika ulimwengu huu kuna mambo ambayo yanaweza yakatokea, ni kwa sababu tu tupo katika ulimwengu. Ulimwengu huu ambao una matatizo mengi. Kuna mwalimu mmoja wa kimataifa alisema, kwa nini mtu anaugua malaria? Akasema mtu anaugua malaria kwa sababu hapa duniani kuna mbu. Kwa hiyo kama kuna mbu ni wazi atajitahidi kumwepuka, lakini wakati mwingine inashindikana. Mbu mwenye vimelea hivyo vya malaria anapomuuma mtu kwa namna yoyote ile, lazima atapata malaria, ataugua malaria. Kwa hiyo hilo tatizo lake linakuwa limetokana na mazingira ya hapa duniani. Ndio maana kwenye Ufunuo Yohana alipoonyeshwa anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa sababu mbingu na nchi za kwanza zimekwisha kupita. Anaendelea kusema wala hakuna magonjwa tena, hakuna maombolezo, hakuna vilio, kwa sababu kule hakuna matatizo kama hayo. Mungu akusaidie sana. Haleluya. Lakini tukiwa hapa duniani, ndio Petro sasa anasema msione kuwa ni ajabu ule msiba unaowapata kuwajaribu kama moto. Lakini pamoja na hayo majaribu, kwenye Wakorinto wa kwanza 10:13 anasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Lakini pamoja na lile jaribu, Mungu ni mwaminifu, hata acha mjaribiwe kupita mwezavyo, atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Ndio maana Petro anapoliandikia kanisa analitia moyo. Na ukiendelea kusoma anaelezea pia kwa nini majaribu yale yanaruhusiwa yatokee. Na ili kuweza kutambua vipindi au kipindi cha mpito, jambo la kwanza, kwa nini kunakuwa na vipindi hivi vya mpito kwa mtu wa Mungu au kwa watu wa Mungu kama ambavyo tumeona huko nyuma? Jambo la kwanza, kunakuwa na kipindi cha kuandaliwa. Maandalizi yanayoungana na ndoto ya Mungu ulio nayo. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Kila mtu anakuwa na ndoto. Sawa? Tunaona hili kwenye mimba ya mamake Esau na Yakobo ambayo ilikuwa na mapacha. Mapacha wawili. Hawa mapacha wote walikuwa na ndoto, kwa sababu kwenye tumbo la uzazi wako wawili, si ndio? Ndoto ya kwanza ambayo walikuwa nayo, nani atakuwa wa kwanza? Nani atakuwa mkubwa? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakawa na kipindi cha kuandaliwa. Na kwenye kipindi lizi yanasababishwa na ndoto ya mtu alionayo. Tuko pamoja? Haleluya. Na tunapozungumzia ndoto, tunazungumzia ndoto za aina mbili. Kuna wenye ndoto kubwa, lakini pia kuna wenye ndoto ndogo. Kwa hiyo hayo maandalizi pia yatategemea ndoto mtu alionayo, aina ya ndoto alionayo. Ndoto kubwa na yenyewe maandalizi yake yanakuwa ni makubwa, yanakuwa sio ya kawaida. Kwa mtu mwenye ndoto kubwa anaanza kujiandaa, anakuwa na maandalizi yasiyokuwa ya kawaida. Tunapomwangalia Yakobo, alikuwa na maandalizi ya kuwa na haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo hata ndugu yake Esau alipomtangulia, tunaona kwa sababu yeye alikuwa na ndoto kubwa, hakukata tamaa, hakukatishwa tamaa kwamba sasa ndugu yangu ameshanitangulia basi hapa imeisha. Lakini maandiko yanasema ya kwamba akawa ameshikilia kisigino cha Esau mpaka yule mkunga anawatoa hao watoto. Huyu mtoto mmoja ameshikilia nini? Kisigino cha Esau. Na hiyo alikuwa anaashiria ya kwamba yeye ana ndoto kubwa. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana akaanza maandalizi akiwa bado mdogo. Kinyume na ndugu yake ambaye alitangulia, yeye anaonekana kwamba hakuwa na ndoto kubwa. Kinachoonyesha ni kwamba yeye kwa sababu tu alitangulia akawa ameridhika. Akaona mimi tu ndio mkubwa. Mimi ndio mkubwa, akabaki tu na kiburi kwamba yeye ndio mkubwa. Lakini Kinachoonyesha kwamba hakuwa na ndoto kubwa, tunaona huko mbele, huyu aliyekuwa na ndoto kubwa alipomdokeza na kumwambia kwamba atampatia tu chakula kama atakubali kumpa haki ya uzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kwa sababu Esau yeye hakuwa na ndoto kubwa, tunaona akasema hiyo haki ya uzaliwa wa kwanza itanisaidia nini? Na Yakobo akawa ameinunua hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hayo maandalizi ndiyo yanayosababisha mwenye ndoto kubwa awe na mafanikio katika maisha yake kulingana na ile ndoto, kuwe na ufanisi. Mungu aijua njia niendeayo katika kipindi kinachopitia majaribu haya makali, lakini baada ya majaribu kwisha nitatoka kama dhahabu, sitakuwa vile nilivyokuwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ugeuza uteka wa Ayubu akampa maradufu ya vile alivyokuwa navyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ukisoma kwa habari za Daudi kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 16 na mstari ule wa 22, tunasoma hivi: Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu. Mstari wa 23 anasema, ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tunazungumzia kutambua kipindi cha mpito, kwa nini kinatokea. Sasa hapa tunaona tayari Daudi ameshapakwa mafuta, lakini Sauli, mfalme Sauli bado anatawala, hajaondoka kwenye kile kiti. Sasa kitu ambacho nataka ukione hapa ni kwamba kuna kipindi ambacho Mungu anaruhusu uweze kusimama na Mungu. Na ili uweze kusimama na Mungu kuna maandalizi ambayo inabidi uyapate kabla ya kufika kabla ya ile ndoto yako kutimia. Kwa hiyo hapa tunaona kwa sababu mfalme Sauli yeye alishaasi akawa na matatizo, lakini ikatolewa ushauri kwamba kwa sababu Daudi, na ndio unaona Zaburi nyimbo zake nyingi ameziandika kwenye Zaburi, asilimia kubwa kwenye Zaburi ni tungo za Daudi. Kwa hiyo ikatolewa ushauri kwa mfalme Sauli kwamba Daudi aletwe pale ikulu awe anapiga nini? Kile kinubi chake ambacho alikuwa anapiga akiwa machungani, akiwa sehemu nyingine. Na anapopiga kile kinubi, hali ya mfalme Sauli anapata nafuu. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Kitu ninachotaka ukione hapa ni kwamba tunaona Mungu ndiye aliyesababisha Daudi aende ikulu. Na alikuwa amepelekwa pale ikulu ni kama maandalizi, kwa sababu Mungu alikuwa anajua ya kwamba huyu Daudi ndiye mfalme mtarajiwa atakayechukua nafasi ya Sauli. Na Mungu akumtuma mtu yoyote bila kumpatia ujuzi au maarifa kulingana na ile nafasi ambayo amempatia. Kwa hiyo Daudi asingeweza kuwa mfalme kama asingepata mafunzo. Na mafunzo, kuna mafunzo ya nadharia, lakini pia kuna mafunzo ya vitendo. Kwa hiyo Mungu alipompeleka Daudi kwa mfalme Sauli, kwenye ikulu ya mfalme Sauli, alikuwa anamfundisha yanayohitajika atakapokuwa mfalme. Hapo unagundua sasa kwamba kuna mambo mengine huwa yanachelewa kwa sababu Mungu anatuandaa kwanza. Na anafanya hivyo ili tutakapofika pale kuwe na ufanisi. Tunaona pia hata Yusufu, Mungu alikuwa anamwandaa kwanza. Na tunaona sasa alipopewa ile nafasi ya waziri mkuu aliweza kuimudu kwa sababu alikuwa ameandaliwa kwanza. Kwa hiyo kuna vipindi vingine vya mpito vinavyotokea, vinatokea tu kwa sababu Mungu anatuandaa. Haleluya. Haleluya. Pengine Daudi angeweza kufikiri kwamba kutokana na majaribu ambayo alikuwa anayapata kutoka kwa mfalme Sauli, mara ananusurika kuuawa, anarushiwa mkuki na mfalme Sauli, wakati mwingine anainama hivi mkuki unapita juu yake. Angeweza kufikiri kwamba labda hata huu ufalme sitaufikia. Lakini kumbe ilikuwa tu ni kipindi cha nini? Cha mpito. Mungu alikuwa na jambo analolifanya kabla ya yeye kuwa mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jambo la kwanza, Mungu anatuandaa kwa ajili ya ile nafasi au ile ndoto tulionayo. Kama ni ndoto kubwa, Mungu anatuandaa na maandalizi yanakuwa makubwa hivyo hivyo. Kama ni ndoto ndogo, na maandalizi yake yanakuwa hivyo hivyo madogo. Lakini sababu nyingine, kipindi cha mchakato kuelekea kutimia kwa ndoto yako. Tuko pamoja? Haleluya. Kama ambavyo tumesoma kwamba kulikuwa na vita kati ya nyumba ya nani? Ya Sauli na nyumba ya Daudi. Lakini tunaona maandiko yanasema pamoja na hiyo vita kuwepo, pamoja na mchakato huo kuendelea, ulikuwa unaelekea kutimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaona upande wa Sauli uliendelea kukosa nguvu. Ulikuwa unaelekea kushindwa. Maandiko yanasema ulizidi kudhoofika. Lakini kwenye kipindi hicho cha mchakato, upande wa Daudi ulikuwa unazidi kuimarika.
Sehemu nyingine anasema, kwa hiyo hatulegei, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo japo Daudi alikuwa anapitia katika vipindi vibaya vya mpito, vipindi vinavyokatisha tamaa, lakini hakulegea. Na kutolegea ndiko tunakokuita kusimama na Mungu katika kipindi hicho cha mpito. Ayubu alisimama na Mungu katika kipindi hicho cha mpito. Maandiko yanasema katika mambo hayo yote Ayubu hata tu kumwazia Mungu kwa upumbavu hakumwazia. Na kilichompa ushindi, alikumbuka alikotoka. Anasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi kabisa wa mnyama, sikuwa na kitu chochote, na nitarudi tena huko vivyo hivyo. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Kwa maneno mengine, Ayubu alikuwa anasema, huyu Mungu ambaye alinibariki na hizi ngamia na mali zote hizi bado yuko hai. Ndio maana anasema, nami najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, hatimaye atasimama juu ya nchi. Kwa hiyo alikuwa anajua yule ambaye alinipatia bado yupo, anaweza. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Anaweza akanipatia tena. Yule aliyeniumba bado yupo. Yeremia anasema, chombo kilipokuwa kwenye mikono ya mfinyanzi, kilipoharibika kwenye mikono ya mfinyanzi, alikifinyanga tena, alikifinyanga tena kama apendavyo yeye. Ndio maana Ayubu anasema, baada ya ngozi yangu hii kuharibiwa na majipu, pasipo mwili huu nitamuona Mungu nikiwa na mwili mwingine. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwenye kipindi cha mpito, kipindi hicho kinakupeleka kwenye kilele cha ndoto yako, kwenye mafanikio ya ndoto yako. Ndio maana sehemu nyingine maandiko yanasema usiku umeendelea sana, lakini mchana umekaribia. Haleluya. Kuna mwimbaji mmoja akaimba, mapambazuko karibu, twaona nchi kwa mbali, nzuri na ya ajabu, karibu tutawasili, mbona wakata tamaa, wachoka bado mapema, mapambazuko karibu, jipe moyo utashinda. Haleluya. Utashinda tu pale utakaposimama na Mungu. Lakini kipindi cha mpito pia ni kipindi kinachotoa mwelekeo kuelekewa kufunguliwa kwa mlango wako mkubwa. Kama ndoto yako ni kubwa, kwa hiyo kipindi hicho pia kinakupelekea sasa kufungua mlango wako mkubwa. Kipindi hicho ndicho kitakachofungua mlango wako mkubwa. Tunasoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya 16 mstari ule wa 9.
Tunasoma hivi: lakini nitakaa Efeso hata Pentekosti, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Unaona, Daudi alikuwa Mungu amemfungulia mlango mkubwa wa kufaa sana. Kuwa mfalme sio kitu kidogo. Kutoka kwa familia maskini ya Yese, na yeye ndio alikuwa mtoto wa mwisho aliyekuwa anadharauliwa. Ndio maana hata Nabii Samuel alipokuja, babake aliwaonyesha tu wale ndugu zake saba wale, kina Eliabu, Abinadabu, lakini kila akiweka pembe yake mafuta hayamwagiki mpaka wakaisha. Mpaka Nabii Samuel anauliza, hivi wewe Yese una watoto hawa tu, huna mwingine? Na kuonyesha kwamba yule alikuwa anadharauliwa kwa sababu ni mdogo. Anasema kapo kamoja kadogo kadogo kako kanachunga huko. Lakini Nabii Samuel anasema hatutakaa, tutaendelea kusimama na Mungu hata katika kipindi hiki ambacho tumeshindwa kumpata mpakwa mafuta ambaye Mungu amemkusudia. Hatutakaa mpaka pale atakapoletwa. Kumbe watu wanaosema mpaka kieleweke wanakopi tu. Tayari Nabii Samuel alishasema hatutakaa chini, tutaendelea kusimama mpaka kieleweke. Na walipoendelea kusimama na Mungu kikaeleweka. Daudi akatafutwa kule alikokuwa, haijalishi alikuwa anachungia umbali gani, lakini akaletwa. Unaposimama na Mungu utatafutwa popote ulipo, kwa sababu Daudi yeye alipokuwa kule machungani alisimama na Mungu, alifanya kazi yake kwa uaminifu. Ndio maana kwenye ushuhuda wake anapoenda kwa Sauli, wakati anataka kumkabili Goliathi, anaeleza ushuhuda wake wa maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama kuna mlango mkubwa, kipindi hicho kinakupeleka sasa kufunguliwa mlango mkubwa. Mtume Paulo hapa anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Siku zote katika maisha huwa kuna milango midogo ambayo Mungu anakufungulia. Milango midogo inahusisha yale mahitaji madogo madogo ya kujikimu. Yaani huna ziada, huna akiba hata benki, lakini Mungu anahakikisha umevaa, umekula, umelala vizuri na una hela ya kujitibia kama unakutana na changamoto yoyote ile ya ugonjwa. Sababu kama nilivyowaambia kwamba tuko hapa duniani, kuna mambo ambayo unaweza usiyaepuke, lakini pamoja na kwamba yanaweza kutokea, unakuwa na mlango wa kutokea kila wakati. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kipindi, sababu ya nne, kama ambavyo nimesema, kinakuwa ni kipindi cha kuelekea kutimia kwa ndoto yako. Kwa hiyo tunapomwangalia Daudi, ndoto yake ya kuwa mfalme isingeweza kutimia pasipo kupita kwenye vile vipindi vya mpito.
Na hivyo vipindi vya mpito ndio ilikuwa ngazi yake yeye ya kumfikisha huko kwenye ndoto yake. Ndio maana Petro anasema msione kuwa ni ajabu ule msiba unaowapata ninyi kama moto kuwajaribu. Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna majaribu ambayo yanatokea kwa sababu ya tamaa ya mtu mwenyewe. Maandiko yanasema kwamba mtu hujaribiwa na tamaa yake na kudanganya. Lakini majaribu ambayo tunayazungumzia hapa ni majaribu ambayo Mungu anayaruhusu akiwa na sababu. Sawa? Haleluya. Aliruhusu Hana asiwe na mtoto, na Hana akawa analia, anaenda hekaluni kumwomba kwa sababu alikuwa anataka, na maandiko yako wazi anasema Mungu alifunga tumbo la Hana asipate mtoto. Na alipoanza kuomba, maandiko yanasema Mungu alipoamua sasa, aliposikia maombi yake na kuamua kumpa mtoto, alimpa mtoto ambaye ni wa kipekee. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu aliruhusu tumbo la Sara lisipokee mimba, lakini alikuwa na sababu, ili Sara aombe, na baada ya kuomba apate kitu ambacho ni bora. Asipate tu ili mradi ni mtoto, lakini apate mtoto ambaye ni wa kipekee, mtoto ambaye atakuwa ni nabii. Kwa hiyo tumeona sababu kwa nini tunasema tusimame na Mungu katika kipindi cha mpito. Sasa kuna mambo ambayo tukiwa nayo au tukiyafanya yatatuwezesha kupita vizuri katika kipindi hicho cha mpito na kupokea. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kupita katika kipindi hicho cha mpito na kuweza kupokea yale ambayo Mungu ametuahidi, kupokea sawasawa na ndoto zetu, kupokea sawasawa na maono yetu, mambo yanayowezesha kusimama na Mungu katika kipindi cha mpito. Jambo la kwanza, sikilize vizuri, haya ndiyo yanayowezesha. Jambo la kwanza, Samueli wa kwanza, tutajifunza kutoka kwa Daudi, lakini pia tutajifunza kwa watu wengine katika Biblia, wao waliwezaje. Tukianza na Daudi kwenye Samueli wa kwanza 16, 11 na 12. 16, 11, 12. Tunasoma hivi: Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la kwanza linalowezesha ni lazima uwe ni mteule wa Mungu. Ni lazima uwe ni mteule wa Mungu, au kwa maneno mengine ni lazima uwe umechaguliwa na Mungu. Kuna mwimbaji mmoja anasema sisi ni wale tunaopendwa na Mungu.
Ukitugusa tu utapigwa na Mungu. Na maandiko yanasema wateule wa Mungu ni, unapowagusa wateule wa Mungu unagusa mboni ya jicho la Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo kama wewe ni mteule wa Mungu, kama ilivyokuwa kwa Daudi, tunaona wale ndugu zake wote inawezekana mpako wa mafuta wa Bwana ni huyu, lakini maandiko yanasema kwamba Mungu akamwambia, wewe unaangalia, ninyi wanadamu mnaangalia tofauti na mimi ninavyoangalia. Ninyi mnaangalia kwa nje, lakini mimi ninaangalia ndani ya moyo. Kwa hiyo hawa wote akawa amewakataa. Kwa hiyo ili Mungu akuteue, unatakiwa lazima uwe na moyo safi. Kwenye Mithali 16:1 anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo hapo tunachokiona, Daudi yeye aliandaa moyo wake, lakini tunaona jawabu la Mungu baadaye ndio likadhihirisha kwamba yeye ndiye aliyeteuliwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kwenye Matendo 9:15 habari za Sauli, anasema huyu ni chombo changu kiteule. Yesu anamwambia Anania kwamba huyu ambaye nimemuokoa Sauli, japo alikuwa anafanya hayo yote, lakini ni chombo changu kiteule. Kwenye Mathayo 22:14 anasema waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Wakati nabii Samuel ameenda kwa Yese, unaona walikuwa wengi. Kina Eliabu na Abinadabu na wenzake wameambiwa, jamani, kuna mgeni amekuja hapa, ana ujumbe mzuri, amekuja nyumba yetu imepata neema. Kuna Mungu anakusudia katika nyumba hii ya kwetu, katika familia yetu atatoka mtawala, atatoka mfalme. Kwa hiyo wakaitwa wote, kina Eliabu na Abinadabu na wenzake, wamefika 7. Waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Unaona, wameitwa hao wote, hakuna hata mmoja ambaye pembe ilikubali kumwaga mafuta. Ila alipokuja mwenye kuhusika, haleluya, alipokuja mtu sahihi, ndio unaona ya kwamba aliyeteuliwa na Mungu, ndio unaona sasa ikakubalika kuwekwa nini? Mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hilo ni sharti la kwanza. Lazima uteuliwe. Lakini sharti la pili linalowezesha, nimeshalitaja pia kwenye hili sharti la kwanza, uwe na moyo safi. Uwe na moyo safi au mapambo ya ndani kwanza na kisha nje. Tuko pamoja? Kwenye Samueli wa kwanza hii mstari, Samueli wa kwanza 16 mstari ule wa 7 tunasoma hivi: lakini Bwana akamwambia Sauli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Petro wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 3 mpaka wa 4. Petro wa kwanza 3:3 mpaka 4. Petro wa kwanza sura ile ya 3 Petro wa kwanza sura ile ya 3. Petro wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4 tunasoma hivi. Anasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Mathayo 5:8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona nani? Mungu. Sasa nisikilize vizuri. Kwenye haya maandiko kwenye Petro, ukianza kwenye mstari wa kwanza kwenye hii sura ya 3 anasema hivi: kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao, pasipo nini? Pasipo lile neno, yani bila hata yani mwenendo wa mtu tu ni injili tosha, ni ushuhuda unaotembea. Ndio maana sehemu nyingine anasema ninyi ni barua ya kusomwa na watu wote. Anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika. Sasa haya maandiko kuna watu wengine wametafsiri tofauti. Shida iko kwenye tafsiri. Wao wanachotafsiri wanawazuia watu wasijipambe, wanawake wasijipambe kutokana na hili andiko. Lakini hapo kuna shida ya nini? Ya tafsiri. Andiko hili halizuii wanawake kujipamba, kwa sababu hapa anamtaja Sara, hapa anazungumzia kujipamba kwa nini? Kwa dhahabu. Sasa ina maana Sara yeye alikuwa ameolewa na Ibrahimu, na Ibrahimu maandiko yanasema Mungu alimbariki, alikuwa na dhahabu, alikuwa na kila kitu. Kwa mazingira tu ya kawaida, hakuna mwanamke ambaye yuko kwenye familia ya kitajiri asijipambe, asiwe na pete, asiwe na vitu vile vya thamani. Ila hapa kinachozungumziwa hapa, Petro anamaanisha nini? Anamaanisha kujipamba kuanzia ndani ya moyo. Na ndio maana anamtaja Sara, anasema Sara yeye japo alikuwa amejipamba kwa nje, lakini yale mapambo yalianzia ndani ya moyo. Alikuwa na moyo safi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu alikuwa na moyo safi, hata yale mapambo ya nje yalikuwa na maana. Lakini kama tu amejipamba kwa nje alafu ndani kuna matatizo, ndio hicho ambacho Yesu alikuwa anagombana na Mafarisayo. Anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa sababu mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa kwa nje. Zamani walikuwa wanapaka chokaa, sasa hivi kuna hivi vigae vizuri, marumaru hizi za kumeremeta, ndio wanaweka kwenye makaburi. Zamani walikuwa wanapaka chokaa. Sasa unaweza kukuta kaburi limewekewa nani vigae marimari nzuri kwa nje, lakini kumbe ndani ni tofauti. Kuna uvundo, kuna nyama zilizooza, kuna mifupa iliyooza. Kwa hiyo Yesu Alikuwa na maana ya kwamba kinachohitajika ni kuanzia ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo hapa anaposema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu, ina maana wale wenye moyo safi ndio wanaoweza kusimama na nani? Na Mungu katika kipindi chote cha mpito. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hilo ni jambo moja. Na tunapomwangalia Daudi, maandiko yanasema Daudi alikuwa na moyo ambao ulikuwa unampendeza Mungu. Japo alikosea, unajua alianguka kwenye zinaa kama tunavyojua, lakini bado anaitwa kwamba alikuwa na moyo unaompendeza Mungu. Kwa sababu gani? Ukisoma Zaburi ya 51 unaona toba ya Daudi. Hiyo inaonyesha kwamba huyu mtu alikuwa na moyo mzuri. Hata hicho kilichotokea basi tukilitokea kama bahati mbaya, lakini tunaona jinsi alivyokuwa anajutia kile alichokifanya, jinsi alivyokuwa analia, anaomboleza kwa ajili ya kile ambacho amekifanya. Ukisoma kwenye Zaburi ya 51 utaona toba ya Daudi. Sasa ni watu wangapi ambao hata akifanya makosa yeye anaona kwake ni kawaida tu, ni kitu cha kawaida, hata dhamiri haiwezi kumshtaki, anaona tu ni kawaida. Moyo safi utatuwezesha kusimama na Mungu katika vipindi vyote vya majaribu, iwe ni ugonjwa, iwe ni vita, iwe ni njaa, kitu chochote kile. Ukiwa na moyo safi utamuona Mungu katika kipindi hicho pia. Lakini jambo la tatu linalowezesha uwe na upako au uwe umepakwa mafuta. Tayari tumeshaona habari za Daudi kwenye Samueli wa kwanza ile sura ya 16 mstari ule wa 13 kwamba Daudi aliweza kushinda majaribu aliyokuwa nayo ya hata kule alikokuwa anachunga, majaribu ya dubu, majaribu ya simba.